Haleluya, haleluya! Ni siku mzuri ya wakati mzuri, tunamshukuru Mungu ametuwezesha tumefika siku ya leo. So ni tunaenda kuomba katika kitabu chetu cha Zaburi, Zaburi 70 kuanzia penyewe. Ndio tunaenda kutumia yale maombi kuweza kuomba. Amini tu mtu wa Mungu penye huko, ya kwamba tumia tu hii muda tuweze kumshukuru Mungu popote ambao huko, tulia tukaweze kuomba kwa jina lake Yesu, na Mungu yu pamoja nawe usiku wa leo. Kwanza tuanza na kumshukuru. Tuombe. Kwa jina lako Yesu Kristo Mnazareti, na kushukuru kwa sababu ya wakati kama huu. Yesu, umekuwa mwaminifu tena mwema katika maisha yetu. Ni wengi walitamani kuiona siku kama hii Bwana, lakini waweza kuiona, sisi tumeweza kuiona usiku wa leo. Baba yetu, wengi wameenda kazini, Baba yetu, wengine wajarudi, wengine wamepanda vyombo gari, Baba wajarudi. Sisi tumeweza kurudi salama, si ya kwamba si ni wema, bali ni kwa neema yako tu. Bwana Yesu, napenda kuombea wote wanaosafiri. Bwana Yesu, napenda kuombea wote ambao Baba yetu katika nyumba zao, wote ambao wako hospitalini, wote ambao gerezani. Yesu, wote mikononi mwako masaa kama haya, watetee na ukawaponye Baba yetu. Yoyote pia mwenye ana kazi kwenye lako Bwana, amezunguka hajapata labda kazi, Yesu naomba mfalme anapoamka asubuhi, Baba yetu utafungua njia za kazi na kuamrisha Baba yetu kila mataifa wamtafute, kila ofisi mtafute Bwana Yesu, ukampe kila mmoja mmoja aje moyo wake siku ya leo, kwa maana Yesu wewe ndio Bwana, Yesu ndio Mungu. Bwana Yesu, uwe mkate wao Baba yangu wa kila siku katika neno lako Bwana, wenye wana chakula wote ukawe bread kwa jina lako Bwana Yesu, na wenye wana pesa sababu ya school fees mikononi mwako Yesu unafungua njia, maana Yesu wewe ndio njia, ukweli na uzima. Tengeneza njia katika maisha yao Yesu, ukawe mwamba Baba yangu, wakati wachewa na wawinda usiku, uwe mwamba usiotingizika katika maisha ya Bwana. Wachewa wakikuja kuwatafuta wakuone wewe Bwana Yesu. Mtu yote ambaye atapigana Baba na mtu wako anayesikia ili ombi Bwana Yesu, utapigana pamoja na yeye. Yesu, utakuwa adui wa maadui zao kuanzia masaa haya, na mtesi wa watesi wao Bwana wanaowawinda Yesu utawawinda siku ya leo. Waliofanya wamwage machozi walie Bwana Yesu, nageuza wenyewe walie zaidi Bwana, katika jina lako walinde, wapiganie, watetee. Hakuna falme zote zitainuka na zipata nafasi katika maisha mtu wako anayesikia ombi hili Bwana Yesu. Nategua kwenye anga mitego zao na wakuu anga wapigwe kwa radi ya moto jina lako Yesu, wakufe kila wakuu wa anga. Wachawi wanajibadilisha kama popo, kama ndege, wapigwe katika anga zote, na jeshi la ibilisi na likufe jina lako Yesu wa Nazareth. Jeshi la nchi kavu, jeshi la majini kule baharini, na ipigwe jeshi la ibilisi na ikufe jina lako Yesu wa Nazareth, na majini yakufe baharini. Uwa Yesu majini ya kike, majini ya kiume, piga kuwa majini ya paka, majini ya mende, kunguni Bwana, piga kuwa majini ya vyura, majini ya kobe, piga kuwa majini ya mbweha, majini ya kila aina Bwana Yesu. Ndoto mbaya na mizimu wanayeamka usiku wa tesa kutoka katika usingizi, piga kuwa kila mizimu, ndoto za watu waliokufa, piga kuondoa Yesu mizimu, waka moto na mtoke, achilia katika jina lako Yesu wa Nazareth, na kutuma kwa maisha yao Bwana, waponye waendazimu Yesu kwa jina lako masaa haya. Yeyote ambaye mtu wake ni wazimu Yesu kamponye. Yeyote ambaye anagonjeka cancer, pressure, depression, Yesu kaponye watu wao na ukamponye Bwana Yesu. Utasa Yesu ondoa kwa jina lako Bwana Yesu. Utasa wa pesa kwa jina lako Yesu ondoke kwa maisha yao Bwana, waunganishe na watu wenye maono Bwana, kwa maana Yesu falme na nguvu ni zako usiku wa leo. Na kemea ndoto mbaya na ataki zote, uwe nguzo ya moto katika anga zao Bwana Yesu. Damu yako ifunike kitanda chao Baba yangu walalapo Yesu. Ndoto mbaya uzikemee kwa jina lako Yesu wa Nazareth. Hataki zote Yesu na isiwapate, na mishale ya maadui Yesu usivunjevunje, na urudishe maadui wao nyuma wafedeheshwe. Na Yesu uteta hata nao Bwana Yesu masaa kama haya. Yesu mwenyewe na kazi umpe kazi Bwana. Naombea mwenye ako na vita kule kazini Yesu, enda asubuhi ukamtetee usiku huu, ukamtetee kwenye anga, enda ukapigana na adui wake Yesu, enda kiroho ukapige kuwa adui zake Yesu, wapigwe na warudishwe nyuma, wafedeheshwe na waanguke Bwana Yesu. Watetee Baba yangu, ukalinde anga zao na roho zao Bwana. Ibilisi asichukue roho zao kupeleka kule kwa mizimu ama kupeleka kule kwa Freemason. Yesu walinde mfalme Yesu katika damu na nguvu zako, na uwe nguzo ya moto Bwana, mwamba na waficha katika mwamba ya jina lako Yesu wa Nazareth. Usiku wa leo Bwana Yesu, mwenye ana riziki Baba ukampe riziki, anahitaji fedha kwa sababu ya Yesu ukampatie Bwana, na ukamfungulie njia ya mahitaji mbalimbali.
Hata kama ni kodi Bwana, simama kwa ajili yake. Na Yesu, usikubali achekelewe wala kuaibishwa. Simama kwa sababu ya ndugu, kwa sababu ya kazi yake Yesu, ukamtetee na kumpa riziki na kibana promotion. Simama Yesu kwa sababu ya biashara ya udada na ndugu Bwana, ukampe Bwana Yesu ushindi wateja Bwana, na pesa zimkubali na pate kibali, ardhi mkubali lako Yesu wa Nazareth. Bwana Yesu, wabarikiwe mjini, wabarikiwe mashambani. Yesu, shamba lao na libarikiwe, nchi yao isikuwe chuma tena wala shaba. Yesu, wafungulie njia Bwana, ukawanyeshie mvua ya baraka. Hata yule ambaye hajafanikiwa leo Bwana Yesu, asubuhi anapoamka enda pamoja naye kazini, ukatembee na ukampe kibana riziki na ukawe mkate wake Bwana Yesu. Familia ambayo Yesu haina amani, Yesu wape amani usiku wa leo, umoja na upendo Bwana. Nakemea ulevi kwa familia, nakemea uchawi kwa familia, nakemea matengano, mauano, nakemea umaskini kwa familia kila mmoja mmoja. Toeka umaskini na kuzimu katika jina la Yesu wa Nazareth. Najenga msingi ya ufanisi kwa kila mmoja mmoja, linda wazazi wao. Nakemea magonjwa ya miguu katika maisha yao Bwana Yesu. Nakemea mauti kwa familia yao, roho ya kuzikazika kila wakati Bwana, nakemea na kuwa hizo misingi, naweka msingi ya wai Bwana, hawatazika tena unless mchawi ndiye atakufa Bwana. Bwana Yesu, mauti si sehemu yao tena Bwana Yesu, kwa jina lako ukawaponye na ukaokoe familia yao, wakombolewe kwa damu yako ya Kalvari. Yesu, usiku wa leo, wakati malaika wako katika zamu, Yesu wainue wapeleke level lingine. Yesu wape hekima na maarifa, ufahamu na busara, ukawaponye hospitalini Bwana. Bwana, wenye vifafa ukawaponye Bwana Yesu. Yeyote ambaye kuna mtu wa kifafa Bwana apone kwa jina lako Yesu. Natuma ombi kifafa apone, natuma ombi kipofu na visiwa apone, hata mabubu na viwete wainuke. Nakemea hakuna majali katika familia, familia ambayo anakufa majali, nakemea roho ya majali toka katika familia katika jina lako Yesu wa Nazareth. Nakemea kansa kwa familia iwaachilie, nakemea wazimu toka katika familia zenu, toeka umaskini, toeka uwazimu kwa hii familia, nakemea divorce kwa hii familia, toeka achilia divorce, matengano, toeka kila falme za giza, waka moto, mapepo na majini, piga kuwa nguvu za uganga na uchawi wao, piga kwa ufalme wote uganga na madhabahu zao. Yeyote aliyeinua madhabahu ya kupinga watoto wa Bwana apigwe na madhabahu zake, aboromoke nayo mpaka kule kuzimu Bwana Yesu, apigwe na radi ya moto usiku wa leo Bwana Yesu, uwe adui wa maadui zao na utete nao Bwana, piga maadui na upofu kwa jina lako Yesu wa Nazareth, wapige kwa radi ya moto usiku wa leo, wakose amani katika anga zote. Yoyote wanaweka vikao juu yao Yesu, sambaratisha vikao zao, wapigane wenyewe kwa wenyewe, walie kujisanya kwa njia moja kwa sababu ya kuharibu maisha ya mtoto wako Bwana Yesu, wapigane wako wao, watawanishe kwa njia saba, wachanganyikiwe maadui wao katika jina lako Yesu wa Nazareth. Yesu aliyedharauliwa usiku wa leo utawainua na kuwaponya na kubadilisha wachawi wa kuabudu na kubadilisha walevi na makahaba wa kuabudu katika jina lako Yesu wa Nazareth. Tawala na ukatamalaki, tembea kila nyumba, kila mmoja mmoja, ukisamehe Yesu, ukiinua, ukisamehe, ukitakasa, ukisamehe, ukiwatetea Yesu. Kuna mtu ampelekwa kule mahakamani, Yesu ukamtetee Yesu. Kuna mtu, kuna mawimbi katika maisha yake Bwana Yesu, ukamtetee, ukampigania usiku wa leo, ukaondoa zile ndoto mbaya Bwana, ukamuunganisha na wafalme Bwana Yesu. Bwana akaende katika mataifa zote akahubiri habari njema ya jina lako Yesu wa Nazareth. Tamalaki Yesu, ukalete fedha na amani. Tamalaki ukampe kazi Bwana Yesu. Tamalaki ukamtetee kule kwenye kazi. Tamalaki Yesu wa Nazareth, kwa maana Yesu ufalme na nguvu ni zako na utukufu ni wako Bwana. Usiku wa leo Bwana, damu yako ifunike kitanda chao, watoto wao Yesu, wazazi wao, ndugu zao, uwafunike katika damu yako. Waliostahili gerezani, viwete, vipofu kwa visiko, wajane, mayatima, hata wasiojiweza mikononi mwako. Baraka zako ziwe pamoja nao, walinde, wapiganie, wainue level lingine Bwana, na unyamazishe maadui zao Bwana Yesu wa Nazareti. Uwe taa ya maisha yao kule kwenye biashara, kule kwenye kazi, kule kwenye ndoa za mashambani, walalapo amkapo Bwana, wape ushuhuda Bwana Yesu waliodharauliwa, na ukawainue tena Bwana, ukawape fedha, dhahabu Bwana, pia na Wakakopesha watu Bwana Yesu, hata pia wakasaidia watu Baba yangu. Bwana Yesu, naye inua mtu kutoka chini Bwana, wakumbuke usiku wa leo, watetee Bwana katika jina lako Yesu wa Nazareti, kila mmoja mmoja mikononi mwako. Asante kutupa kibali na amani. Asante katika maombi haya Baba yetu, uhimidiwe na Yesu utukuzwe, maana zaidi ya yote Yesu wangu utabaki kuwa Mungu. Jina lako Yesu Nazareti nimeomba kushukuru, na Yesu ataona safiri mikononi mwako hata na kuamini. Amen. Na Bwana awape haja ya moyo wenu na watetee. Yeyote ambaye anasikiza, waweza nipigia simu pia nikuombee zaidi, na Mungu atazidi kukuinua. Barikiwe na muwe na baraka za Yesu. Mwenye Apostle Elisha Eboso. Amen. Barikiwe. Namba yetu inapita pale kwa screen. Ikiwa unaweza penda utoe sadaka zako pia tutashukuru na Mungu atazidi kubariki. Sababu ya kusupport pia huduma hii. God bless you na Mungu akupee amani na baraka. Amen.